Vivyo hivyo katika biashara, utafanya biashara hata kama matokeo huyaoni, haina maana kwamba hayapo, yatakuja. Na ili uweze kuyaona matokeo ni lazima uendelee kuwa mvumilivu. So lazima tuielewe hii the law of compound effect inayosema kwamba mafanikio ni mjumuiko wa juhudi ndogo ndogo zinapounganishwa kwa pamoja na kuzaa matunda. Sasa katika kukosa focus kuna madhara makubwa mbalimbali. Nataka nishare na wewe madhara ya kukosa focus. Madhara makubwa matatu ya kukosa focus. Madhara ya kwanza ni kwamba unapoteza rasilimali fedha. Ukikosa focus unapoteza rasilimali fedha. Kwa namna gani? Ni kwamba leo utafanya kitu hichi, ukiona kilipo utaacha, utaenda kufanya kitu chingine, biashara nyingine. Ukiona ilipo utaacha, utaenda kufanya biashara nyingine. Kwa hiyo utapoteza rasilimali fedha. Lakini madhara mengine ni kwamba utapoteza rasilimali muda. Wewe utakuwa unafanya hichi.
Kukosa focus.
Ya, ukikosa focus.
Focusing wanasema Kiswahili ni
Kwa Kiswahili tunasema kwamba ni kukosa ule muendelezo katika kile kitu ambacho unafanya au consistency. Yaani wewe unafanya kitu hichi unaacha, unakuja kufanya kitu hichi.
okay. Hauna mwelekeo.
Huna mwelekeo, hujui unachokitafuta ya kwenye biashara.
Okay. Yes.
Kwa hiyo madhara mengine ni kwamba utapoteza rasilimali muda. Madhara mengine ni kwamba utashindwa kujenga utaalamu.
Okay.
Utaalamu. Unajua mtu yote unapomwona mtaalamu kwenye maisha aliweza kuwa na muendelezo katika kitu anachokifanya. Hakuna mtu anayekuwa mtaalamu kwa kusoma tu kwa siku moja. Hakuna mtu anayekuwa mtaalamu kwa kufanya biashara ndani ya wiki moja. Hakuna.
Alifanya mara kadhaa.
Alifanya mara nyingi.
Yes.
Yaani mara nyingi ilimchukua siku na siku na miaka pengine na miaka.
Na muda mwingine unakuta alifeli ndani yake pia.
Na ndio maana yake, kwa sababu tunajifunza zaidi kutokana na kukosea.
Yes.
Si umeelewa? Sasa kwa hiyo madhara mengine ya kukosa focus ni kwamba utakosa utaalamu katika kitu unachokifanya. Na utakubaliana na mimi kwamba msikilizaji wa Kiss FM, ili uweze kufanya kitu kwa ubora wa hali ya juu, ni lazima uwe expert. Lazima uwe mtaalamu katika hicho kitu unachokifanya.
Ndio.
Na utakuweje mtaalamu kama utakosa mwendelezo? Utakosa consistency katika kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa madhara ambayo inawafanya watu washindwe kufanikiwa katika biashara, kwamba watu wengi wanakosa focus katika biashara zao.
Yes.
Wanakosa mwendelezo wa kufanya kile kitu. Na kukumbusha tu ni kwamba sio kwa sababu matokeo unayoyatarajia hauyaoni au hayaji katika muda unaoutaka basi ni kwamba matokeo hayapo.
Okay.
Ukianzisha biashara usikubali kuiacha mpaka uone matokeo unayoyatarajia yanatokea. Na hii iwe tu kama pale unaamini katika kile kitu unachokifanya.
Okay. Unachokifanya.
Unaamini katika kitu unachokifanya.
Okay, sawa. Lakini yote kwa yote utaalam jambo la msingi sana.
Yeah. Utaalamu.
Na tumepata hapa wanasema zile effect lakini chanya kama mtu utakosa focusing, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini sasa utaalamu ameugusia hapa Mr. Mwambene kwamba unatakiwa uwe na utaalamu.
Yeah.
Sasa muda mwingine unaweza ukajiuliza, unajua mimi utaalamu naupata wapi? Sasa wewe utakuja kutuambia kwa uchache wakati tunaendelea mambo yale 8.
Yeah. Yeah.
Wakati huo msikilizaji, mimi nakwambia muda mwingine utaalamu unaweza ukaongeza maarifa. Maarifa ni utaalamu pia, ambapo maarifa unayapata kwenye vitabu, kusoma vile vile na hata kusomea professional iliyokuwa bora kabisa, si ndivyo mzee?
Yeah. Utaalamu. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, professional wenyewe kabisa.
Yenyewe ile
Yeah, lakini utaalamu sio lazima uende darasani usome miaka mitatu.
unaweza ukajifunza kwingineko. Yes,
Utaalamu ni uwezo wa kufanya kitu kwa muda mrefu.
Yes, sasa nataka nikuambie yako maarifa kuhusiana na masuala mazima ya science na masomo ya hisabati.
Yeah.
Lakini sio hivyo tu, statistics.
Yeah.
Tukisema hivyo, si ndio?
Yeah, ni statistic.
Tunaelewana vizuri. Kutoka kwao jamaa zangu wanaitwa jina lao zuri kabisa Marian University.
Okay, safi sana.
Hasa hapa nazungumzia elimu.
Elimu.
Elimu inakupa maarifa bwana.
Yeah, elimu inakupa maarifa, ndo msingi, ndo kituo kinachotoa.
Tunakubaliana. Wako baadhi ya watu unajua sasa hivi wamesoma lakini wanashindwa kuconnect dots zile wanasema kutoka university kule chuo alichokipata kuja kukileta kwenye uhalisia wa maisha.
Yeah. Wa maisha, hiyo ni changamoto.
Sasa Marian University wanafundisha hii mambo.
Okay.
Twende tukasikia maneno mazuri kutoka kwao ambao wenyewe wameanza udahili mpya wa masomo tangu mwezi wa 8 mpaka mwezi huu wa 9 mwaka huu 2020.
Okay. Safi sana. Safi sana.
Yule ambaye ananisikiza sasa anaweza akasema bwana nimechelewa, bwana Mwambene, bwana Lupokela kaka nimechelewa. Hajachelewa.
Hajachelewa.
Yuko sawa na sisi, tusikie maneno mazuri. Unaweza kufika kwao Bagamoyo pale chuo kilipo ukapata kusainiwa vizuri kabisa, ukapata maelekezo yaliyokuwa thabiti kwa ajili ya kupata maarifa ya professional ya kutosha.
Ndio. Ya kutosha. Nataka kuwezesha mtaani kutoboa.
Yes, wale vijana sisi wanasema bwana mimi toboi sina maarifa, basi nenda Marian.
Badilishana bidhaa kwa bidhaa au huduma kwa huduma.
Pesa?
Pesa ni nyenzo ya mabadilishano ambapo watu hubadilishana bidhaa kwa bidhaa au bidhaa kwa huduma. Na kanuni inasema kwamba ili watu waweze kukulipa ni lazima utoe kitu ambacho wao wanakithamini. Na kwa kadri ambavyo watu wanakithamini kitu unachokitoa ndivyo ambavyo watakuwa tayari kukulipa. Hii ni siri kubwa zaidi ya mafanikio katika biashara. Usiweke tu bidhaa dukani ime expire, unajua wateja wangu hawasomagi zile tarehe za kufikia mwisho wa bidhaa kutumika, wewe ukaiweka tu dukani utakuwa unakosea. Katika ulimwengu huu wa ushindani, wateja wanajua wapi pa kuipata bidhaa na wanajua wataipata kwa shilingi ngapi. Usiwafanye wajinga kwa namna yoyote ile. Toa kitu ambacho kina thamani. Na ili uweze kujua kwamba hichi kitu ninachokiuza Au ninachokitoa kina thamani au la. Pima kwa vitu viwili. Namna ya kwanza ni namna inavyo solve tatizo au inavyoenda kutatua tatizo. Hapo utajua hichi kitu ninachokitoa kina thamani au la. Na namna ya pili ni namna ambavyo inafurahisha watu zaidi. So ukiona mtu anawafurahisha watu zaidi, basi ujue anatoa kitu cha thamani na huyo ndo atakayepokea pesa zaidi. Ukiona mtu anatatua tu tatizo kubwa zaidi, basi ujue huyo maanake kitu chake ndo kina thamani zaidi na ndio atakayetengeneza fedha zaidi. Kwa hiyo lazima tusikilize, tuelewe hichi, ndugu zangu wasikilizaji wa Kiss FM, kama tutahitaji kuweza kufanikiwa katika biashara zetu. Na hapa lazima tukumbuke na tuelewe kitu kimoja. Lazima utoe kitu ambacho kina thamani zaidi ya pesa ambayo unatarajia kuipata kwa wateja wako.
Okay.
Hii ina maana gani? Ni kwamba ukiweka bei ya bidhaa yako ni shilingi 10,000, unachotoa kizidi thamani ya hiyo 10,000 mpaka watu waone kama da, huyu mbona kama tunamuonea hivi.
10,000 yenyewe.
Yaani wao wanasimuliana wao kwa wao kwamba da, yani ukimpa yule jamaa pesa yako anakupa huduma ambayo yani inazidi hata ile thamani ya hela.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ina thamani zaidi. So hii ilikuwa ni sababu ya tatu ambayo inapelekea biashara nyingi kushindwa kufanikiwa, na sababu hii ni kuuza bidhaa badala ya kuuza thamani. Kwa hiyo tuelekee katika sababu yetu ya nne inayopelekea
Sawa. Sasa sababu ya nne bwana, tukirejea itakuwa ni wasaa mzuri zaidi kwa lisaa letu la pili kule kutazama sababu ya nne na zile zote ambazo zimesalia tukienda nazo sambamba.
ya zimebakia.
Sasa hivi tujiandae kwa ajili ya Fun Day alafu kisha habari, lakini tunywe kidogo hivi Peps, unajua kinywa kidogo asubuhi.
Sawa sawa.
Wengine asubuhi wanaogopa kutumia hii mambo. Arusha kule sasa hivi nasikia baridi kali kweli kweli.
Baridi kali kwa.
Lakini hapa Dar es Salaam muda mwingine bado joto lipo. So kipiga kidogo asubuhi, dawa ya moto ni moto.
Ndio. Ndani moto ni baridi.
Dawa ya baridi ni baridi. Baridi juu ya baridi, basi maisha yanasogea.
Uni utamu utamu.